Wapenzi watazamaji, tunaendelea na kipindi chetu cha Nane Nane na PPR kutoka katika uwanja huu wa Nyakabindi hapa Bariadi mkoani Simiyu, na niko kwenye banda kubwa la Agricom. Hawa Agricom ndio wakombozi wa zana za kisasa na zana bora za kilimo. Lakini habari njema kuhusu PPR, kama unavyotuona hapa Nyakabindi, nitawapeleka kule Themi kwenye banda la Agricom, Themi kule Arusha, nitawapeleka Morogoro viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenye banda la Agricom, nitawapeleka Dodoma pale Nzuguni kwenye banda la Agricom, na nitawapeleka Mbeya kwenye uwanja wa John Mwakangale kwenye banda la Agricom. Tuingie kwanza kuona hiyo Agricom yenyewe na vitu ambavyo wametuletea. Agricom ni banda ambalo lina zana za kilimo kama mnavyoweza kuona matrekta mazuri kabisa hayo ya Swaraj. Tuwapeleke kwa muhusika wa banda hili, atatutambulisha wametuletea nini.
Naitwa Matias Daudi Lusendamila, ni mfanyakazi wa kampuni ya Agricom Africa ambaye naratibu upande wa masoko. Tuko katika viwanja vya Nane Nane Nyakabindi. Kwa hiyo tumewaletea bidhaa leo ambazo zitapatikana kwa bei ya punguzo au wengine wanasema ni discount. Kwa hiyo ukija kujipatia hapa, hizi ni bidhaa ambazo ni bora na ni za kisasa kabisa. Kwa hiyo tunawakaribisha wote ambao wataweza kufika kwenye banda letu, watapata hivi vifaa kwa bei ya punguzo. Lakini pia kuna zawadi mbalimbali ambazo zinatolewa na kampuni. Kwa hiyo tunawakaribisha wote, ambazo zingine zinatolewa ni bure. Kwa hiyo karibuni sana.
Baada ya kuona banda hili la Agricom hapa Nyakabindi Bariadi mkoani Simiyu, sasa nawapeleka moja kwa moja kwenye banda la Agricom lililoko pale uwanja wa Nzuguni Dodoma kushuhudia kinaendelea nini pale kwenye Agricom 88.
Agricom Africa ni kampuni inayojihusisha na uuzaji na usambazaji wa zana zote za kilimo. Agricom Africa makao yake makuu yapo Dar es Salaam na ina matawi manne ikiwemo Kibaigwa Dodoma, Melela Morogoro, Igurusi Mbeya na Kahama Shinyanga. Agricom Africa katika viwanja katika Nane Nane hii ya mwaka 2019 imewaletea wakulima zana za kisasa za kilimo, hasa maeneo ya uvunaji, kupukucha na kupepeta. Tuna mashine inayovuna mpunga na ngano, hii inajulikana kwa jina la combine harvester. Tuna mashine za paddy slasher, hizi zinafanya kazi ya kupiga na kupepeta upande wa mazao ya mahindi, mpunga, alizeti, mtama, uwele. Agricom Africa banda lake liko upande wa mashariki mwa viwanja hivi vya Nane Nane Nzuguni. Mwisho, tunawakaribisha wakulima wote muje katika viwanja vyetu hivi ili muweze kujionea zana zetu, lakini vile vile liko punguzo kwa ajili ya Nane Nane. Asanteni sana.
Baada ya kutoka kwenye banda la Agricom pale Nzuguni Dodoma, sasa niwapeleke kwenye banda la Agricom kwenye viwanja vya Nane Nane kule Arusha Themi Hill. Na kazi ambayo inafanywa na Agricom ni kazi nzuri. Kwa mfano hapa kuna bango lao kubwa linakuambia Agricom toboa ukitokea shamba, yaani ukionyesha trekta na zana za kisasa za kilimo. Hebu tuendeni hapo Themi Hill mkaone Agricom wametuletea nini.
Mimi naitwa Samuel Beda, natokea kampuni ya Agricom Africa Limited. Sisi ni wauzaji na wasambazaji wa dhana mbalimbali za kilimo Tanzania. Na hapa nilipo nipo Nane Nane Arusha, kanda ya kaskazini. Na banda letu linapatikana namba 62 na namba 61. Kwa leo tumewaletea zana kama zinavyoonekana hapa. Tuna combine harvester. Hii ni mashine ya kuvunia mpunga kwa modeli inaitwa DC70. Pia tuna sunflower thresher. Hii ni mashine ya kupiga alizeti. Mbali na alizeti, pia ina uwezo wa kupiga mazao mengineyo yenye jamii ya kunde, maharage, choroko, mbaazi. Pia tumekuja na trekta. Tuna trekta aina ya Swaraj. Kwa hapa tuna Swaraj 855. Ni trekta nzuri yenye horsepower 55. Pia tumekuja na mashine ya kupiga mpunga inaitwa Paddy Thresher. Hii ni mashine nzuri kutoka India, ina uwezo mzuri wa kufanya kazi ikiendeshwa na trekta. Hivyo basi, ningependa niwakaribishe katika maonyesho haya, hususan katika banda la Agricom, mjionee zana tulizokuwa nazo, zana bora na zenye lengo la kumuinua mkulima.
Baada ya kushuhudia banda la Agricom kwenye Nane Nane kanda ya kaskazini pale Temihili Arusha, tunaendelea kutembelea banda hili la Agricom. Sasa hivi nawapeleka kwenye banda la Agricom uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pale Morogoro, kwenda kuona wanafanya nini. Na Morogoro ni maarufu sana kwa matrekta na zana za kilimo za Agricom na matrekta yao yale maarufu ya Swaraj.
Kwa upande wa Morogoro, kampuni ya Agricom tumeleta zana zifuatazo. Kuna mashine za kuvuna mpunga ambazo zinaitwa combine harvester aina mbili. Kuna combine harvester ya vipeto ambayo mtumiaji anakinga mpunga, na kuna combine harvester ambayo ina tenki ambayo inahitaji operator mmoja tu. Operator ni mtu ambaye anaendesha combine harvester. Agricom Africa Limited imewekeza kwenye mashine za kisasa ambazo zinampunguzia mkulima gharama, na mashine hizi zinapatikana kwa gharama nafuu sana, kwa punguzo kubwa zaidi. Kwa hivyo naomba wakulima wote Tanzania nzima, fika matawi kwa mabanda ya Agricom yaliyopo kanda zote ambapo kuna Nane Nane. Karibu kwenye banda letu Nane Nane Simiyu, Nane Nane Morogoro, Nane Nane Arusha, Nane Nane Dodoma, Nane Nane Mbeya.
Baada ya kushuhudia zana safi na zana bora za kilimo kwenye banda la Agricom pale uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Morogoro, nawapeleka sehemu ya mwisho wa banda la Agricom lililoko uwanja wa John Mwakangale pale mjini Mbeya. Mbeya ni maarufu sana kwa mpunga. Agricom wana mashine za kisasa kabisa za mpunga. Hebu tazama mashine kama hiyo ama mashine kama hii. Twendeni hapo John Mwakangale mkashuhudie.
Tumekuletea zana za kisasa za kilimo kama unavyoona. Hizi ni zana kwa ajili ya maandalizi ya shamba katika hatua ya awali. Disc, tuna majembe ya kisasa zaidi. Tuna jembe la reversible multibody plow ambayo inatumia mfumo wa hydraulic system. Tuna jembe la multibody plow, ni jembe la kisasa kwa ajili ya maandalizi ya mashamba ya kuvunjavunja shamba katika hatua ya awali. Tuna jembe la disc plow, diski tatu. Jembe hili ni kwa ajili ya mashamba ya kawaida katika maeneo tofauti tofauti, na linaweza kubebwa na trekta ya kuanzia horsepower 40 na kusonga mbele. Kama unavyoona tuna haro ya kisasa zaidi, hydraulic haro. Hii ni haro yenye tairi na yenye mfumo wa hydraulic, mfumo wa nguvu kwa ajili ya kunyanyua tairi wakati wa kusafirisha. Na tuna mamba mengine. Tuna disc ridger. Hii ni kwa ajili ya kutengeneza matuta kwa wale wakulima wa viazi. Nadhani hili ni suluhisho kwao. Na kwa ajili ya kusawazisha shamba, especially mashamba yale ambayo yanakuwa na matuta, kuweza kuyaweka sawa. Tuna zero seed drill machine. Hii ni planter kwa ajili ya kuoteshea mazao jamii ya mpunga na ngano. Upande mwingine, hii ni mashine mahususi kwa ajili ya kulimia mpunga na ngano na mazao jamii hiyo. Mashine hizi tunazo za aina tatu. Tuna kubwa ambayo ni DC 60, tuna DC 70 kama unavyoiona ya vipeto, na tuna DC 70 yenye mkonga ambayo unaiona kwa mbali kidogo. Hizi mashine ni kwa ajili ya kuvuna mpunga, kupiga na kupepeta. Ni trekta ya Swaraj. Trekta ya Swaraj kutoka India ni horsepower 60. Hii trekta ina uwezo wa kufanya kazi kwenye udongo wa aina mbalimbali. Hii ni two wheel drive, inaendesha tairi za nyuma peke yake. Lakini hii trekta ina sifa yake kuu ukifananisha na zingine. Cha kwanza, ina mfumo unaitwa power steer system. Mfumo wake wa usukani ni mfumo ambao umewezeshwa ili mtumiaji yule mwendeshaji asitumie nguvu kubwa sana kwenye kuendesha trekta hii. Kwa hiyo imerahisishwa zaidi.
Lakini zaidi ni kwamba ni trekta ambazo ni rahisi kuzifanyia service zake, lakini la pili, spare zake zinapatikana kwa gharama nafuu, na kampuni ya Agricom Africa Limited ndiyo yenye wasambazaji na wauzaji wa spare za Swaraj. Mashine hizi mbili ni mashine za kupiga mpunga wakati zimesimama, zinaitwa paddy thresher, ni kwa ajili ya kupiga mpunga ambao umekwisha katwa. Mashine hii kama mnavyoiona inatumia engine, kwa hiyo ukishainunua kama mkulima huna haja ya kuitumia trekta, unaiwasha kwa kutumia engine yake hii hii na inafanya kazi. Kazi yako kubwa ni kulisha mpunga na mpunga unapigwa, unatoka mpunga mzuri. Hii inafanya kazi moja na hii, lakini hii inaendeshwa na trekta. Inabidi uwe na trekta kuanzia horsepower 45. Mashine ya kuvuna mpunga yenye mkonga kama unavyoiona. Hii mashine ni ya mfumo tofauti na mashine zile zingine za vipeto ambazo inabidi mkulima akinge. Hii ni ya kisasa zaidi, ni katika lengo la kumrahisishia zaidi mkulima aweze kuvuna kwa urahisi na kuto kutumia gharama nyingi zaidi.
Wapenzi watazamaji, mtakubaliana na mimi, Agricom wanafanya kazi nzuri. Tumeona katika mabanda yao yote kuanzia hapa Nyakabindi Simiyu, tukawapeleka pale Nzuguni Dodoma, tukawapeleka pale Temihil Arusha, tukawapeleka uwanja wa John Mwakangale Mbeya, tunawarudisha hapa Bariadi Simiyu. Mimi Pascal Mayalla nikiwathibitishia wale wengine wote ambao mnaona kipindi hiki, kama mna mabanda yenu kwenye Nane Nane ya Morogoro, Nane Nane ya Arusha, Nane Nane ya Dodoma, Nane Nane ya Mbeya, tujulishe ili sisi tuje tukurekodie na kukurushia watu waone mnafanya nini kwenye Nane Nane, tukiendelea na vipindi hivi vya Nane Nane na PPR. Asanteni na tunaendelea. Tunaendelea na kipindi cha Nane Nane na PPR ndani ya viwanja hivi vya Nyakabindi, na niko kwenye banda hili la Wizara ya Katiba na Sheria. Wanakuletea habari njema ya sheria ya msaada wa sheria wa mwaka 2017. Kwenye banda hili la sheria kama mnavyoona kuna vipeperushi vingi sana, na wengi si wengi wanaojua umuhimu wa Wizara ya Sheria na Katiba. Lakini amini usiamini, wizara hii ya Sheria na Katiba ndio wizara mama inayosimamia katiba. Sasa watu ambao hamjui kuhusu katiba, jamani, katiba ndio kila kitu. Yaani katiba ndio kuanzia serikali ya Jamhuri ya Muungano, Rais wa Jamhuri ya Muungano, mawaziri, viongozi wote, uongozi wao, kuchaguliwa kwao, mamlaka yao, madaraka yao na nguvu zao ziko ndani ya katiba. Sasa hapa ndio nyumbani kwenye Wizara ya Katiba, na tuna ofisa atatutambulisha jina lake. Unaitwa nani dada?
Karibuni sana, karibuni sana. Kwa majina naitwa Lilian Elias Kilembe, ni wakili wa serikali ambaye nipo Wizara ya Katiba na Sheria. Karibuni sana Wizara ya Katiba na Sheria. Na Wizara ya Katiba na Sheria katika maonyesho haya ya Nane Nane tumekuja kuwaletea toa elimu kwa jamii kuhusu sheria ya msaada wa kisheria. Na mpaka sasa hivi tumeweza kuhudumia wananchi wengi sana, wananchi wengi sana wameweza kupata elimu, lakini kuna wengine ambao tumeweza kuwaunganisha na watu wa huduma ya msaada wa kisheria, lakini pia kuna wananchi wengine ambao tumeweza kuwaelekeza sehemu husika ambayo wanaweza wakasaidiwa katika masuala yote, migogoro yote ya kisheria. Wizara ya Katiba na Sheria haijaja peke yake, imekuja na wadau mbalimbali. Imekuja na wadau wengine ambao kuna LSF, kuna Legal and Human Rights Center, lakini pia tumekuja na wadau wa maendeleo ambao ni UNDP. Kwa karibuni sana Wizara ya Katiba na Sheria. Hapa tutajifunza mambo mengi sana. Asante.
Wapenzi watazamaji, hii ni habari njema sana kwenu, kwa sababu si Watanzania wengi wanajua haki zao za kisheria, na kuna Watanzania wengine wengi wanapoteza haki zao za kisheria kwa sababu hawana uwezo wa kuajiri wakili awatetee kwenye kesi zao. Serikali hii awamu ya tano ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa sababu yeye ni rais wa wanyonge, ameamua kuwatetea Watanzania wanyonge wasio na uwezo wa kuajiri mawakili kwa kutunga sheria nzuri kabisa ya msaada wa kisheria. Ina maana kwamba ukiwa umenyimwa haki zako, huna uwezo wa kuajiri wakili, serikali inakupatia msaada wa kisheria kwa kukupatia wakili. Labda huu msaada wa kisheria wa nini sasa, wakati watu wanatakiwa wajue sheria wenyewe, wajitegemee, walipie mawakili, wawakilishwe kwa mahakamani? Ni mnatoa msaada wa kisheria wa nini kwa wananchi wa Tanzania?
Nashukuru sana kwa swali zuri, ni swali zuri sana. Tunasema kwamba kuna haja ya kuwepo kwa huduma ya msaada wa kisheria kwa sababu sio Watanzania wote, na ni ukweli na uhalisia, sio Watanzania wote kwanza wanajua sheria, kitu cha kwanza. Lakini pia sio wanasheria wote wana uwezo wa kifedha wa kuweka mawakili ambao wanaweza wakawatetea katika masuala mbalimbali. Tunapofika mahakamani kuna mambo mengi sana. Kuna suala la kuweza kuandaa nyaraka mbalimbali. Hizo nyaraka zingine zinaandaliwa kwa lugha ya Kiingereza. Huwezi kusema kwamba Watanzania wote wanajua Kiingereza, na hata kama wanajua Kiingereza hawajui waziandaaje, kwa sababu ile yenyewe tunasema ni technical, ni kitu ambacho inabidi mtu ajifunze, anaenda shule anajifunza. Kwa hiyo kwa kuona hilo kwamba sio Watanzania wote ambao wana uwezo wa kuweka wakili wa kuwatetea, kwa kuona hilo kwamba sio Watanzania wote ambao wanajua sheria, ndio hapo serikali mwaka 2017, na tupende kumpongeza Mheshimiwa Rais kwamba aliiona hii sheria ni ya msingi sana, sheria ambayo inaenda kutetea wanyonge. Kwa akasaini kwa haraka sana. Kwa hiyo tangia mwaka 2017 ndipo hapo sheria ya msaada wa kisheria ikaja kuwasaidia wanyonge. Kuna wakati mtu anapoteza haki yake si kwa sababu hastahili kupata haki yake, ni kwa sababu hana uelewa wa namna ya kutafuta haki yake. Kwa hiyo sheria hii ya msaada wa kisheria, ndio maana tukasema sheria ya msaada wa kisheria ni mkombozi kwa wanyonge. Kwa hiyo sheria hii ya msaada wa kisheria inaenda kuwasaidia wale wanyonge ambao hawana kwanza kipato cha kuweka wakili, lakini pia hata wao wenyewe hawajui sheria za nchi zinasemaje. Kwa na katika sheria hii ya msaada wa kisheria, Wizara ya Katiba na Sheria ndiyo imepewa hasa mamlaka ya kusimamia sheria ya msaada wa kisheria, lakini pia na kusimamia wadau hawa wanaotoa huduma ya msaada wa kisheria. Kwa ukiwaachia wadau peke yao wanaweza wakatoa hiyo huduma katika quality ambayo sio nzuri sana. Kwa hiyo Wizara ya Katiba na Sheria ina jukumu sio tu kwenye kusimamia, kwenda kuchunguza kazi za wadau wanaotoa huduma ya msaada wa kisheria. Ina jukumu la kuwasajili hao wadau, kuwatambua kwa mujibu wa sheria, kukagua kazi zao. Isitokee kwa sababu mtu anapewa huduma ya bure basi anaweza akawa treated vyovyote vile anavyojisikia. Kwa hiyo sheria imeweka jukumu hilo kwa Wizara ya Katiba na Sheria ili waweze kuisimamia sheria vizuri na jamii kwa ujumla waweze kunufaika.
Sasa wapenzi watazamaji wa Nane Nane hii hapa Nyakabindi, Bariadi mkoani Simiyu, wale wakazi wa mkoa wa Simiyu, wakazi wa mkoa wa Mwanza, wilaya za jirani na hapa Bariadi, wakazi wa mkoa wa Mara, wale wananchi ambao mlinyimwa haki zenu kwa miaka mingi, hamjui mtapata wapi msaada kwa siku zilizobaki, jifungeni mikanda, njooni hapa Nyakabindi, Simiyu, ulizeni banda la Wizara ya Sheria na Katiba, ulizeni utaratibu wa kupata msaada wa kisheria. Lakini jambo kubwa sana ambalo linaonekana hapa uwanjani ni jinsi Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli anavyowathamini na kuwapenda wanyonge, mpaka wale ambao hawana uwezo wa kumweka mawakili, sasa serikali inawakingia kifua kuwatetea. Hebu niwatembeze katika mabanda chini ya Wizara ya Sheria na Katiba tuone kuna nini na nini, alafu tarudi kwa dada hapa kwa ajili ya hitimisho. Tunapata tu majina. Dada unaitwa nani?
Naitwa Wema Mmari.
Hapo unafanya nini sana sana?
Mimi natokea wilaya halmashauri ya wilaya ya Busega, ni msajili msaidizi wa masuala ya kisheria.
Naitwa Paulo Gwakisa Mwabusila, natoka wilaya ya Meatu, ni msimamizi, ni msaidizi wa usajili wa taasisi zinazotoa msaada wa kisheria.
Naitwa Beata Peter, natoka Wizara ya Katiba na Sheria. Nashughulika kwa hapa maonesho, nashughulika na kuelimisha na kutoa ushauri kwa wananchi wanaokuja kututembelea katika banda hili.
Jina ndio Novatus Sigosha, natoka Wizara ya Katiba na Sheria kwenye kitengo cha kutoa msaada wa sheria kwa masuala mbalimbali ambayo yanawapata wananchi, lakini hususan kwa sheria namba 1 2017.
Kwa majina anaitwa Pius Mtani Petro, ni msajili msaidizi wa masuala ya msaada wa kisheria kutoka halmashauri ya wilaya ya Itilima.
Kwenye mabanda haya ya Wizara ya Sheria liko banda La Legal and Services Facilities. Kama mnavyoweza kuona, wateja ni wengi sana ambao wanapewa huduma kwenye banda hili, nalo linatoa pia huduma za kisheria. Kwa hiyo kwenye banda hili la Legal Services Facilities kama mnavyoweza kuona limejaa sana, na mhusika atanitambulisha jina lake.
Mimi naitwa Scholastica Julu, ni mmoja wa viongozi kwenye banda hili na tunatoa huduma kwenye banda hili. Legal Service Facility ni mfuko unaotoa ufadhili kwa mashirika yanayotoa msaada wa sheria. Na watoa msaada wa sheria wengi unawaona hapa, wengi ni wasaidizi wa kisheria na wapo katika wilaya zote hapa Tanzania. Na hawa walioko hapa wametoka kwenye wilaya 15. Wamekuja hapa ili kutoa msaada wa sheria kwa jamaa zetu wa hapa Bariadi.
Kwa hiyo hapa ndani sasa msaada wa kisheria unatolewa haswa.
Haya, hapa msaada wa sheria, elimu ya kisheria, vyote vinatolewa. Kwa hiyo kwa wote wenye matatizo tunawasaidia hapa. Na tangu tumefika tumeshafikia watu 600 ambao wamepata elimu na wengi matatizo yao tumeyapeleka mbele zaidi ili aweze kusaidiwa mahakamani.
Asante sana jamani, Nane Nane ya Nyakabindi nzuri. Sio mambo ya kilimo peke yake, hadi misaada ya kisheria. Hapa tuko kwenye sehemu inaitwa Tanzania Paralegal Network, na mhusika atajitambulisha jina na kusema Paralegal Network ni nini, kwenye Nane Nane hii wameleta nini.
Asante sana. Kwa majina naitwa ndugu Tolbert Masi, ni mratibu wa mtandao wa wasaidizi wa kisheria Tanzania ambao kwa Kiingereza unaitwa Tanzania Paralegals Network. Hawa wasaidizi wa kisheria maarufu kama paralegals, tuko hapa Nane Nane na nia kubwa ni kutoa huduma ya msaada wa kisheria, lakini vile vile ni kutoa elimu kwa wananchi wote ambao wanafika katika maonyesho haya. Na tuko chini ya mwamvuli wa Wizara ya Katiba na Sheria, lakini katika banda hili hatuko peke yetu, lakini tuko pia na kituo cha huduma za msaada wa kisheria ambao wenyewe wanatokea Dar es Salaam. Kwa hiyo tuko taasisi mbili katika banda hili.
Ndani ya banda hili kubwa la Wizara ya Sheria na Katiba, pia kituo cha sheria na haki za binadamu kipo, ile Legal and Human Rights Center, na mhusika wa kituo hiki atajitambulisha, kuitambulisha Legal and Human Rights Center nini, na hapa kwenye Nane Nane wamekuja kufanya nini.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina kamili naitwa Frederick Limo, ni mwanasheria wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Tumefika katika maonyesho haya ya Nane Nane Simiyu katika mkoa wa Simiyu. Kama unavyoona, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ni shirika lisilo la kiserikali, la kujitolea, lisilofungamana na upande wowote, lisilo la kisiasa. Tumefika kwa ajili ya kutoa msaada wa kisheria kwa jamii au kwa watu wa Simiyu ambao hawajapata msaada wa kisheria. Kama tunavyojua, msaada wa kisheria ni gharama. Kwa hiyo tumekuja kutoa msaada wa kisheria kwa watu wa Simiyu na maeneo au mikoa ambayo inapakana na Simiyu yote kanda ya Ziwa. Tunafanya utetezi wa haki za binadamu, tunatoa msaada wa haki wa sheria mbalimbali, mafunzo ya kisheria kwa paralegal kama mnavyowaona. Pia tunasaidia watu wenye mashauri mbalimbali yaliyokwama mahakamani, kwenye mabaraza. Kwa hiyo tunawaeleza hayo mashauri yanatakiwa kufanya nini na ambao wanatakiwa kuandika documents mbalimbali za kimahakama, tunaziandika hizo document na kuwasaidia kuweza kupata msaada wa kisheria. Pia tuna vijarida mbalimbali ambavyo tunavitoa kwa ajili ya ni sheria ambazo tumeziweka katika lugha nyepesi ya Kiswahili kwa ajili ya wananchi kuweza kuelewa sheria ambao vipo vinapatikana katika banda letu. Hivyo tunawakaribisha sana watu wote wa Simiyu kuja kupata msaada wa kisheria.
Na tunakuja kumalizia banda hili la Wizara ya Katiba na Sheria.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Ninawakaribisha sana wakazi wote wa Bariadi, wakazi wa mkoa wa Simiyu. Tupo hapa, tumewafikia, mje mpate huduma ya msaada wa kisheria bure. Lakini mtu mwingine anaweza akawa anajiuliza, mimi niko Mbeya, mimi niko Moshi, hivi huduma ya msaada wa kisheria ni kwa watu wa Simiyu tu? Hapana, sio hivyo. Huduma ya msaada wa kisheria ipo kwa kila mkoa Tanzania. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kukifanya, nenda ofisi za halmashauri, nenda ofisi ya mkuu wa mkoa. Ukifika pale uliza msajili msaidizi. Ukishafika kwa msajili msaidizi, na asilimia kubwa ya wasajili wasaidizi ni maafisa maendeleo ya jamii kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo ukifika ofisi za halmashauri, ofisi ya mkuu wa mkoa, ukishafika pale ukauliza kwa msajili msaidizi, yeye anakuwa na listi nzima ya watu wa huduma ya msaada wa kisheria ambao tumeshawasajili. Kwa maana hiyo wao watakuelekeza, watakupa pia anwani na sehemu husika ambayo utasaidiwa. Sio maeneo hayo tu. Kuna utaratibu ambao pia ni mzuri, wizara uliona kwamba ni mzuri, na pia ukiangalia sheria yetu inasema kwamba Listi ya wale ambao wanatoa huduma ya msaada wa kisheria inabidi iwekwe imebandikwa kwenye sehemu za mahakama. Kwa hiyo ukienda mahakamani unaweza kupata pia listi ya wale watu wa huduma ya msaada wa kisheria kama una matatizo yote yale ya sheria. Lakini pia ukienda kwenye sehemu za vizuizi, vituo vya polisi, sehemu za magereza, utapata listi ya wale wanaotoa huduma ya msaada wa kisheria. Ukifika pale utajua ni nani anaruhusiwa kutoa huduma ya msaada wa kisheria. Kitu cha msingi wananchi ambacho wanatakiwa kukijua ni kwamba huduma ya msaada wa kisheria ni bure na inatolewa kwa wale wananchi ambao hawana kipato cha kuweka wakili. Kwa wale wananchi ambao wana uwezo wa kuweka mawakili waendelee na utaratibu kama sheria nyingine zinavyoelekeza kuweka mawakili ambao watawasaidia katika kusuluhisha migogoro mingi sana ambayo tunakumbana nayo. Nipende kuwapongeza viongozi wa Wizara ya Katiba na Sheria kwa kuwa na ubunifu, kwa sababu mpaka sasa tumeweza kuwafikia wananchi wengi sana kwa matamasha, kwa maonyesho mbalimbali. Tunaweka huduma ya msaada wa kisheria ili watu waweze kuijua zaidi. Isiwe ni huduma tu ya msaada wa kisheria ambayo inatamkwa, lakini pia tunataka tuione kwa wananchi wetu wa Tanzania. Karibuni sana mkoa wa Simiyu kwenye banda la Wizara ya Katiba na Sheria, mtapata huduma ya msaada wa kisheria. Na tunaposema huduma ya msaada wa kisheria, mtapewa ushauri, mtaelekezwa kama kuna nyaraka ambazo zinahitajika kuchorwa, tutawaelekeza zaidi muone nani ambaye anaruhusiwa kufanya kazi hizi za msaada wa kisheria. Karibuni sana.
Asante sana jamani, na hili sasa ni langu mimi mwenyewe. Wengi mmenizoea kama Pascal Mayalla, mnanijua tu kama mimi kazi yangu ni mtangazaji, lakini kuna vitu kuhusu mimi hamvijui. Mimi Pascal Mayalla kweli ni mtangazaji, lakini ni mwanasheria wa LLB ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mheshimiwa Jaji Mkuu Dr. Ibrahim Juma alikuwa ndio dini wangu pale Faculty of Law. Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji Mkuu Dr. Juma, niko kwenye wizara yako. Mheshimiwa Dr. Sifuni Mchome, Profesa Sifuni Mchome pia alikuwa dini wakati huo. Kwa hiyo niko kwenye banda lenu. Waziri aliyotangulia Profesa Palamagamba Kabudi ndio alikuwa supervisor wangu wa LLB yangu. Kwa hiyo niko kwenye banda lao, lakini kiukweli Wizara ya Sheria na Katiba mmefanya kazi nzuri sana kuja hapa Nyakabindi kuwa karibu zaidi na wananchi ili kutekeleza azma ya dhati ya Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuhudumia wanyonge, kwa sababu ametambulisha kwamba yeye ni rais wa wanyonge. Kiukweli kwenye mambo ya haki, Rais wa awamu hii ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli hana mchezo wala msalie mtume, na haswa inapotokea ni haki za wanyonge. Ndio maana mmeona awamu hii ya tano imeweka utaratibu mpaka wa sheria hii ya msaada wa kisheria kwa mwaka 2017 ili wale wanyonge ambao hawana uwezo wa kuajiri mawakili waweze kupatiwa msaada. Na wengi mmeshuhudia Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli anavyokasirika akikuta kwamba kuna haki za wanyonge zinanyanyaswa ama zinapuuzwa. Kwa mfano mimi nafahamu kuna waziri mmoja mzuri sana kwenye mkutano tu ule wa rais na wafanyabiashara, wafanyabiashara wakasema Mheshimiwa Waziri hatujawahi kumuona. Kesho yake waziri alipoteza kazi. Usikute waziri hata hakujua lile tatizo la wale wafanyabiashara. Lakini pia mliona bosi wa ile taasisi kesho yake ilikuwaje. Kwa hiyo ina maana kwamba sasa jamani wa Tanzania, katika masuala ya haki, Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ametoa umuhimu mkubwa sana kwa haki, na ndio maana imepitishwa sheria ya msaada wa kisheria ambayo sasa serikali inaunga mkono. Kwa hiyo wito wangu mimi kwa zile vyombo vya utoaji haki, jamani, Watanzania na haswa wanyonge wapewe haki zao. Tusicheze na haki za wanyonge. Tusimlazimishe Mheshimiwa Rais kusikiliza matatizo ya ukosaji haki anapokwenda kwenye zile ziara zake. Watendaji wa taasisi za kutoa haki, jamani, toeni haki, sio mpaka Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli aje. Tunaendelea na kipindi cha Nane Nane na PPR, na sisi tunaamini kabisa kwamba Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika kupigania na kusimamia haki za wanyonge, Mheshimiwa Rais utabarikiwa sana na Tanzania itabarikiwa. Kama nilivyoeleza kwenye kile kipindi, kama kawaida ya vipindi vyetu vya Nane Nane na PPR huwa tuna kazi na dawa. Kwa hiyo tukifikia karibia na mwisho wa kipindi, tunaingia kwenye maeneo ya kupata dawa, na hii dawa inapatikania hapa. Twendeni basi mkapate dawa alafu tuagane. Na kufikia hapo tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Nane Nane na PPR kwa siku hii ya leo. Kwa kutuhitaji wale kwenye Nane Nane uwanja wa hapa Nyakabindi, Bariadi, Simiyu, Hali kadhalika Nane Nane uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pale Morogoro, tuwasiliane. Nane Nane uwanja wa John Mwakangale pale Mbeya, tuwasiliane. Nane Nane uwanja wa Temi Hill pale Arusha, tuwasiliane. Na mwisho Nane Nane uwanja wa Nzuguni pale Dodoma, tuwasiliane. Kwa niaba ya timu yangu ya PPR naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.